Tumerejea tena mtazamaji, tumetoka kutazama filamu ya Bado Natafuta ya mwaka 2013 ndani ya maktaba. Naamini utakuwa umeenjoy, umeenjoy, umeenjoy. Na sasa tuko kwenye usawa wa maabara. Kama kawaida, maabara tunakuwa na mgeni, tunaenda kuzungumza naye masuala mazima ya filamu. Na leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mnyakyusa mmoja hivi. Mimi kusema kweli bado nina bifu na Wanyakyusa. Sijui wamenifanya nini ila mimi Wanyakyusa siwapendi.
Sasa inakuwaje kuwa na bifu na hao watu alafu hujui wamekufanya nini?
Vijana wa Kinyakyusa si ni matapeli.
Au kuna shemeji alishatokea Kinyakyusa. Ndaga fijo ndaga.
Vijana wa Kinyakyusa ni matapeli. Tuko na Isarito. Isarito, mambo?
Poa.
Mzima?
Niko poa baba.
Mbona umepoa?
No, mimi niko good. Siogopi.
Mimi na hasira na Wanyakyusa.
Ah, wamekufanya nini ndugu yangu?
Wamenitapeli, wamenichezea afu wameniacha.
Ai ai ai. Ah, wamekupiga tukio.
Ah, tukio moja baya sana. Alafu kwa nini nyinyi mnapenda kuwa innocent sana? Vijana Kinyakyusa kutana nao sana. Mtu si ndo huyu?
Ah, hivyo wapo innocent eh?
Sana. Wewe unajua unapokaa mpole hivi mtu akiangalia hey, kijana si ndo huyu, mwamba si ndo huyu.
Nafikiri sio wapole, labda wakimya tu, hawataki kuongea sana. Na ndio maana ukizingua wakibadilika lazima uchukie, kwa sababu unavyowaona afu baadaye wewe ukiwazingua inakuwa kipengele.
Hebu niambie sifa moja ya Mnyakyusa ambao sisi labda tunaweza tusiifahamu.
Hekima. Wanyakyusa nafikiri tumefundishwa sana hekima. Kumcha Mungu. Si toka ukiwa mdogo unafundishwa yani, ukiwakuta Wanyakyusa ambaye yeye aamini katika Mungu uchawi kweli utafundishwa kwenye uchawi, lakini ukikuta mtu ambaye yeah, sure, ukimkuta mtu ambaye anamcha Mungu basi Mnyakyusa atafundishwa kweli kumcha Mungu.
Ah, taratibu basi Lito. Eh? Lakini akiwa ndo eh.
Muichi. Ah, atakuwa muichi kweli.
Umesikia hiyo muichi hiyo, hatari hiyo.
Mimi huwaga navutiwa sana na majina ya Kinyakyusa, unakuta kuna zile mwa mwa. Yaani hiyo inakuwa inamaanisha nini? Maana kila Mnyakyusa unakuta kuna mwa mwa.
Labda tu ni culture yetu, ni si unajua ni identity yetu, kila kabila lina identity yake, lakini nafikiri kuna maana zaidi, lakini ni identity yani. Japokuwa kuna makabila mengine ambayo yanaanza na mwa lakini sio Wanyakyusa, lakini sisi ukishasikia mwa identity kubwa ni Wanyakyusa.
Sawa, na kama tulivyokuambia mtazamaji, unaweza kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, Twitter ama X kwa sasa hivi, kote huko kwa tuambie unatamani kufahamu nini kutoka kwa Isarito, maana tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye mambo mengi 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 mengi. Mudi.
Mimi nikimtazama naiona picha ama filamu ya Bunji. Nataka tuje pale kwenye filamu ile ambayo ni ilifanya vizuri sana pia na bado inaendelea kufanya vizuri. Mimi nataka kujua wakati wapo kwenye utengenezaji vitu gani zaidi ambavyo walikuwa wanavipitia sana, kwa sababu tunaona wengi asilimia kubwa walikuwa ni mastaa, lakini pia hata walikuwa wanakuja kwenye tasnia walikuwa pia wapo. Tuone changamoto ambazo mlizokuwa mkizipitia.
Kwa bahati nzuri mimi ndo producer wa Bunji series na ndo series yangu ya kwanza katika upande wa kuproduce tamthilia, ndo tamthilia yangu ya kwanza. Kwa hiyo challenge zilikuwa nyingi. Challenge ya kwanza kabisa mwanzoni ilikuwa haitwi Bunji. Ilikuwa inaitwa Mkunga.
Mkunga.
Sisi ndoto yetu ilikuwa ni kutengeneza series fulani vya kipolisi. Tulikuwa tunatamani kusimulia maisha ya polisi. Kwa sababu mimi naaminigi uigizaji tunagusa maisha ya watu. Kwa chochote kile unachokitengeneza ni life fulani ambalo mtu analiishi huko. Kwa wakati tumekaa tunasema tuje na series gani, tukasema ngoja tumtengeneze mtu ambaye ni polisi afu daktari. Kwa tukaita Mkunga. Maana ya Mkunga ilikuwa kama tumempa ni kodi. Si unajua mapolisi yani mpelelezi ni kwa waga na majina yao. Kwa sababu ni daktari, kwa tukampa code name Mkunga.
Mkunga.
Lakini tulivyoenda kwa wanunuzi hawakupenda polisi, afu tulikuwa tunaingia kipindi cha kampeni kampeni.
Cha kampeni kampeni.
Wakasema inaweza ikagusa sehemu ambayo sio, ikaleta mkanganyiko. Kwa badilisheni kidogo, yani story tumeipenda lakini badilisheni. Kwa nini msiite Bunji? Kwa sababu main character alikuwa anaitwa Bunji. Sisi hatukupenda na timu yangu kwa sababu hatukutaka jina la kazi libebe jina la mtu mmoja.
Libebe okay.
Yani itwe movie itwe Isarito. Tukaona mtu ataona mbona kama ipo kibinafsi.
Ipo kibinafsi, yes.
Lakini kwa sababu wanunuzi ndio wametaka, alafu using'anie. Sometimes ukienda sehemu watu wanajaribu kuweka mawazo yao. You never know wameona nini. Kwa
Ndio enzi zile za sokoni, unaenda kwa Muhindi lazima muone hapa JB, muone Steve Kanumba hapa, Ray Kigosi, akina Lewis yale.
of course.
Kwa hiyo ndio ili anunue. Kwa hiyo nyinyi pia imewakuta.
Kwa hiyo ilinifundisha kwamba ni sio kila sehemu utaenda watu watakwambia yes kwenye kitu chako. Wengine watu watakwambia no na itakuwa no mwanzo mwisho, lakini
Lakini imekuwa changamoto yenye faida.
changamoto yenye faida. Kwa hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza katika kuvutana nao, kututoa kwenye mawazo ambayo sisi tulikuwa nayo, kutuleta sehemu nyingine. Kwa hiyo ikabidi tumbadilishe awe daktari alafu mpiganaji. Yani boxing alafu mpiganaji.
Asiwe askari tena.
Lakini changamoto nyingine ilikuwa kwa watendaji ambao ni crew na waigizaji, kwa sababu ni aina ya story ya kitofauti ambayo haijafanyika kwa muda mrefu, ilikuwa ni action series. Kwa sababu sisi ndoto yetu pia ilikuwa ni kutengeneza action series kali ambayo itatokea Bongo. Kwa watu ambao tulikuwa tuna approach afu tunaenda mkoani kuwatoa watu Dar, kuwapeleka mkoani, ukae nao karibia mwaka, watu wana familia, ushanielewa.
Bajeti hiyo.
Kwa changamoto zilikuwa nyingi, afu ukishakusanya watu wengi sehemu moja, unajua lazima.
Kila mmoja ana tabia zake.
Kwa changamoto ilikuwa nyingi, lakini mimi nashukuru watu wengi waliipenda story ambayo tulikuwa nao, wali fall in love. Tunamshukuru director wetu Ramakin, aliweza kutuongoza vizuri na timu yake nzima ya DOP Selesupo na wengine wengine waliweza kutuongoza vizuri. Yaani in short tulikuwa kama team, ndio maana ilikuwa rahisi. Lakini pia nawashukuru watu wa Mbeya. Walijitoa sana.
Wamekusapoti sana.
Ah, oya.
Nyumbani tena kukaya.
Mimi nilipeleka jambo lakini wakasema tulia.
Ili la kwetu ili.
Wewe ushamaliza, ni ushalileta. Kwa mimi nawashukuru sana watu wa Mbeya pia waliweza kuisupport Bunji, ilikuwa series kubwa pia, lakini naishukuru Azam TV itusaidie, ilipush kwa namna moja ama nyingine mpaka series ya Bunji ikaonekana ni moja ya series kali sana ambayo haijaitokea Tanzania kwa upande wa action. Yeah.
Isarito, turudi nyuma kwanza, kabla Isarito kwenda kutengeneza Bunji, Isarito alitokea wapi mpaka kuingia kwenye kazi za filamu? Lakini mapokeo ya familia yalikuwaje, kwamba mama, baba, mimi nataka kwenda kuwa msanii? Tunajua familia nyingi za kibongo tena ukikuta hasa zile ambazo zimelelewa kwenye malezi ya dini, ukimwambia naingia kwenye masuala ya sanaa, anaamini unaenda kupotoka. Sasa Isarito yeye alianzia wapi, lakini mpaka kuingia kwenye filamu ilikuwaje?
Mimi mara ya kwanza kabisa kuigiza nilianzia Shinyanga, nilikuwa shule ya msingi. Kwa darasa la 4 sijui la ngapi, lakini maigizo yangu yalikuwa ni yale ya kanisani ya Sunday school. Unajua yale ikifika kipindi cha Krismasi au Pasaka, lazima mcheze maigizo fulani hivi. Kwa mimi igizo la kwanza kila siku naongea kwenye baadhi ya interview, nicheza kama Mungu. Igizo la kwanza nicheza kama Mungu.
Jamani, hatari.
Kwa hiyo kutokea hapo ndo nikaendeleza kwenye makanisa. Kwa hiyo nikawa, si unajua mnapiga tour kanisa moja hadi lingine. Kwa hiyo unakuta Shinyanga nzima tujaribu nini? Shinyanga nzima tujaribu kutembelea baadhi ya makanisa. Kwa kile kitu nikaanza kukipenda, nikaanza kukua ndani taratibu. Lakini mambo ya shule na familia kama ulivyosema huwa zinatukazia, nikapotea tena. Lakini rasmi nikaja nikaanza 2007 tulivyorudi tena Dar, mshua alivyohamishiwa kimakazi Dar. Kwa nikaanza kujiunga kwenye baadhi ya makundi, nikazidi kupenda, nikazidi kukutana na watu, nikazidi kuondoka. Familia sio kwamba ilikunjua. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kuweza kushindanisha kipaji na elimu wakati tumekuwa katika misingi ya kuamini elimu ndo kila kitu, ilikuwa ni ngumu. Lakini mimi ilikuwa hainikatishi tamaa kwa sababu nilikuwa najua hawajui ninachokifanya. Inabidi mimi ndo niwaaminishe ninachokifanya kina faida, kwa sababu mwisho wa siku wazazi wanachotaka ni maendeleo mazuri, yani kwamba hata leo akidondoka kuache sehemu salama. Ndio maana tunatukazania sana elimu, unapenda usipende wewe soma, itakusaidia.
Elimu lazima.
Kwa mimi nilichokuwa na force ni kuaminisha ninachokifanya, hata kama leo hawatokuwepo, mimi na wadogo zangu waliobaki naweza nikawaongoza na naweza nikaanzisha familia na ikala kupitia sanaa. Matokeo yalianza kuonekana 2014 nilipoingia mashindano ya TMT. Kwa pale waliona kidogo nilipata kama 500,000 cha kwanza, nikaweka umeme nyumbani pale kwa bibi. Kwa hiyo wakaanza kuona kumbe inawezekana kutoboa.
Kumbe hii inawezekana hii.
Basi wakaanza kuona matunda mpaka leo wakaniamini, wakawa nyuma yangu. Kwa familia yangu pia mpaka nimefika hapa ni baada ya kuaminisha ilikubali ikanibeba. Ndio maana niko hapa.
Vipi kwenye swala la muonekano, waliamini kwamba okay tayari kifedha kimeweza kuingia kwake. Vipi kwenye muonekano hasa dread, na umetoka kwenye familia ambayo ni Mungu tusaidie sana. Hiyo haikuleta changamoto pia kwamba unaanza mbona sasa tumekuachia ufanye, lakini mbona kama unaongeza labda uhuni na nini, mambo ya dread dread na kwetu huku hayapo?
Mimi ninachoamini, ukiona kwenye familia yako unajielezea sana, basi haikupendi. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anakujua zaidi ya familia yako. Kwa mimi hata niweke nywele, hata nichole tattoo, wenyewe wanamjua Isarito ni nani. Kwa hiyo vingine vyote wanaona naweka, wanajua ni kazi. Hata mimi sio kwamba napenda kuweka. Yani mimi napenda tu kuwa simple basi. Kwa hiyo sio kitu ambacho wetu wanaweza wakaniona wakaniuliza, kwa sababu wananijua vizuri. Wananijua toka wananilea, wanajua tabia, yani wanajua tabia yangu mbaya, wanajua tabia yangu nzuri.
Mbona tabia mbaya imetangulia kabla ya nzuri?
Hamna mtu ambaye aliyekamilika, unajua, kila mmoja na mapungufu yake fulani ambao ni magumu kubadilika, unajua, lakini kwa familia yako ndio inajua tofauti na watu wengine. Ukiona kuna kitu umefanya hadi familia yako imeshtuka,
Ngoja hapo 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 umezungumza swala la TMT.
ujue umezingua.
Winifrida pia nawe utanisaidia. Ilikuja alafu ikapotea. Hatujui walikuwa wanaongoza walikuwa na mikakati nayo gani. Lakini hii pia ilionyesha kwamba imesaidia kutengeneza watu kwenye filamu, kwenye tamthilia, na leo tunaona kina Isarito wapo.
Kuzima kwake kuna ndoto za watu zimepotea, kwa maana walitegemea au waliamini kwamba hii ikirudi au ikiwa inaendelea kufanya wengine tutapata nafasi za kutoboa kama ambavyo Mwakilindile alitobolea huko.
Of course, naamini nimepoteza ndoto za watu wengi kwa sababu Isarito wengi wanamuona hapa ni zao la TMT. Sawa, huko nyuma nilikuwa nafanya, lakini mimi baada ya kuingia kwenye mashindano ya TMT nilipata elimu kubwa sana kuhusiana na uigizaji. Inawezekana leo watu wanaona mimi mwigizaji mzuri naigiza vizuri ni kwa sababu ya TMT pia, kwa sababu tulipata wakufunzi kutoka vyuo vikuu kama Isambura na Madam Mona Mwakalinga.
Ndio, Mwakalinga.
Wale ndio sisi tumekaa nao karibia miezi 6 tukiwa TMT wanatucoach. Kwa tukajua jinsi ya kuchambua script, tukajua jinsi ya kumvaa muhusika, jinsi ya kubadilika muhusika mmoja kwenda mwingine, usionekane same character every day, unajua kwa sababu watu watakuzoea.
Every day.
Kwa kuna elimu kubwa sana ambayo mimi naamini kama mashindano ya TMT yangeendelea watu wangepata. Na leo tusingekuwa na waigizaji unga unga kwenye TV zetu, unaelewa, tungekuwa na ile pure talent, watu ambao wana passion.
Kwa hao unga unga wapo hao.
Of course kuna watu wamevamia game letu na tunaona yani mtu anaigiza tu kwa sababu tu ana aibu.
Kwamba Accessories zimepatikana zipo.
Unajua. Huyu unamuona hana aibu kusimama mbele ya kamera. Kwa mtu anaamini naweza nikamchukua nikamweka kama mwigizaji. It's true. Anaweza akaigiza, lakini hawezi kuwa mwigizaji bora.
Anaweza kawa.
Hawezi kukupa kile kitu ambacho we mtazamaji ukiangalia ukapata zile goosebumps.
Unakitamani. Kwa tuseme Isarito pia kwenye usanii au uigizaji elimu pia ina matter sana.
Of course. Sana pakubwa. Yaani bila elimu kuna vitu vingi sana unaweza ukateleza. Bila elimu pia inaweza kukufanya usijue wewe upo katika wakati gani. Bila elimu inaweza kufanya ujue wapi pa kusema no na wapi pa kusema yes. Usipokuwa na elimu. Elimu itakusaidia. Unashangaa ukasema sehemu yes, sehemu ya kusema no.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi soko letu la filamu kuna namna limeingiliwa na watu ambao hawatakiwi kuwapo. Maana tumeona sasa hivi unakuta filamu fulani inaendelea lakini wanazaliwa watu wapya kutokana na labda alionekana mtandaoni tu amefanya moja mbili tatu kaingizwa kwenye filamu, kaingizwa kwenye filamu.
Yani soko letu limevamiwa na watu ambao hawana elimu ya kitu wanachokifanya. Sio kwamba hawapaswi, hawana elimu. Yani kuna mtu anaweza akawa na talent lakini hataki kujifunza. Uigizaji sio rahisi. Yani uigizaji sio I believe I can. Yani leo I believe I can ukaamka ukaigiza. Uigizaji unatakiwa ujifunze kwa sababu sisi wengine tumepoteza karibia miaka 10, 20 unajifunza jinsi ya kuwa mwigizaji mzuri, kwa sababu kuigiza peke yake hakukukamilishi wewe kuwa mwigizaji. Unaweza kuwa mwigizaji mzuri sana mbele ya kamera, lakini kuna misingi mingi sana ambayo inakufanya wewe kuwa mwigizaji, kama discipline, jinsi ya kuheshimu muda kazini, jinsi ya kuheshimu wenzio kazini, jinsi ya yani kuna vitu vingi vinakucomplete wewe kuwa mwigizaji, na hivyo vitu vyote uvipati tu mbele ya kamera, unavipata darasani kwenye makundi, yani unavipata unavyokuwa unajifunza.
Mimi natamani kujua kitu gani ambacho kilikuwa basic lakini kwako ukakiona muhimu sana ambacho ulikipata kwa Isambura.
Kuwa real.
Kuwa real.
Isambura ni mwalimu wa practical, kwa hiyo anakufundisha ukiwa mbele ya kamera kuwa real. Yani sisi, yani mtu anaigiza anaitwa mwigizaji. Alafu ukipewa action ukiigiza umefeli.
Umefeli, unatakiwa ucheze.
Unatakiwa uishi.
Uishi.
Anayekuangalia aone, aangalie filamu, anaangalia Reality show.
maisha.
Sure.
Turudi sasa kwenye Bunji. Tumeona Bunji ilikuja imefanya vizuri, lakini sasa umeenda kuzindua filamu mpya ya My Son ambayo pia tumeona mapokezi yake yamekuwa makubwa. Kwanza tupongeze kwa hilo, hongera kwa kutoa kazi mbili, si mchezo. Si mchezo kwa kweli. Hongera kwa hivyo, lakini mimi natamani kufahamu hili swali nilipewa na mtu mmoja akaniambia akija Isarito naomba muulize hili swali. Alisema kwa nini Isarito anarudia casting? Tunaona casting ambao wako kwenye Bunji pia baadhi yao tumewaona kwenye My Son. Ni kwa nini? Au ndo elimu ina matter?
Afu katika kitu ambacho nilikuwa nakikwepa ni hicho, kurudia cast. Japokuwa kurudia cast sio kitu kibaya. Sometimes uhusika ambao unakuwa upo kwenye script unaweza ukamtaka mtu. Yani no matter what unamtaka huyo, huwezi kuchange. Na ukija ukaangalia kwenye My Son, character ambao walikuwa kwenye Bunji wamejirudia ni wanne. Ni mimi, Mulki, Mama Nyota na yule aliyecheza kama babangu. Ni wanne. Nilijaribu kukwepa sana kurudia cast wale wale ambao walikuwa kwenye Bunji, kwa sababu sikutaka watu waone kama Bunji tulibahatisha. Yani kwa sababu filamu sio bahati kuifanya. Filamu ni mpangilio kwanza unaianza mpaka unaimaliza. Kwa hiyo sipendi mimi kurudia cast, japokuwa na uwezo pia wa kurudia cast kazi mpya nikarudia wale wale na tukafanya vizuri. Muhimu ni cast abadilike, asionekane yule yule kwenye.
Mimi natamani kurudi pale ambapo umetuambia kwamba uigizaji ni elimu. Umeshakwisha kukutana na kazi ya mtu kwenye platform za kuuza filamu na tamthilia, alafu ukasema huyu mbona kama anatutania. Mimi nitakuja direct utuambie kama yeye alichokifanya ni sahihi. Nimeona kazi ya Nagwa ya Church Boy, lakini muonekano wake ambao yupo nao la pamoja na kuelekea kwenye kazi ile, bado alikuwa na ule ushikaji usela ambao yupo nao. Sasa nataka uniambie kwenye tunatoa maoni hapa. Mimi nawaza lakini sina hakika. Uniambie kwenye, inawezekana pia hujapata nafasi ya kuitazama pia, lakini amecheza mtoto kijana fulani hivyo wa kanisa, Church Boy kabisa, anafundishwa kusmoke na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku yeye ndo anakuwa master, lakini muonekano ule wa rasta na nini ziko vile vile.
Alafu ni church boy.
Alafu ni church boy.
Of course. Yani kuna namna ukitaka kuvuta kundi la watu fulani sehemu fulani, kuna vitu usiwalazimishe kubadilika ili uwapate. Mwisho wa siku tunaangalia ndani ya moyo wa mtu, sio nje. Yani ni mbaya sana, japokuwa muonekano wa nje unamata, mtu anaweza akakujaji, unaelewa, lakini mwisho wa siku Mungu haangalii kile cha nje, yeye anaangalia ndani. Kwa hiyo pia hata makanisa yetu watu wengi wanakwepa kwenda kwa sababu tunanyoshiana sana vidole, wewe una rasta, wewe una tattoo, wewe una hiki. Ndio maana watu wengi hawaendi, japokuwa ndani watu wako pure, unajua. Kwa mimi nafikiri alichokifanya Nagwa ni kitu kizuri kuonyesha kwamba unaweza kuwa na rasta, ukawa na tattoo, lakini ndani ukawa real, ukawa pure, ukawa a good person.
Kuna namna kumbe watumishi wamekumbushwa kwamba itakiwi kunyoshiana vidole.
Hata makazini, ukienda wenzetu nje unakuta mtu yuko kazini ana rasta lakini kavaa vizuri ila ana rasta. Ni kuna namna mtu anapenda aonekane. Mwingine anaweza kaa na kipuli. Si kama hapo mwanangu na kipuli umechill nini. Lakini ukienda baadhi ya TV wanaweza wakasema wewe ukuvaa hivyo hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
You see? Lakini tunaangalia ndani mwisho wa siku. Mimi nafikiri pia Nagwa labda alijaribu kukionyesha ni kwamba mtu unaweza ukamjaji nje hivyo, lakini ndani akawa sio hivyo, alafu ndani akawa nje akawa mzuri, ndani akawa mbaya. Unaweza kama mtu wa suti kila siku alafu kumbe ni bonge moja la
Kumbe bonge moja la mchizi ambaye yani utamaniki hata kuonekana.
You see, yeah. Yaani sanaa bana ni entertainment. Unajua uigizaji, mimi naamini mwisho wa siku ambacho watu wengi wanafeli. Sisi kazi yetu ni kuburudisha jamii. Kwa kuna namna ambavyo unatakiwa iweke kazi yako mtu asikutegemee. Kwa kama mtu amemwona Nagwa ana mitatua na minani afu kaandika Church Boy, mtu anajua hii Church Boy gani, lazima mtu aangalie. Hapo ndo unakuwa umewin.
My Son imechukua muda gani mpaka yani kwenye kuandaliwa mpaka inakuja kutoka? Imetumia muda gani yani kutengenezwa kwake?
Kwanza My Son tulianza 2018 kama short film. Tulifanya kama short film 2018, lakini hatukuipenda. Tukaifuta. Tuliweka YouTube haikata miezi miwili. Mimi naamka asubuhi baada ya miezi miwili director wangu nakuta ameifuta.
Kwa nini?
Mimi naambia I feel proud kwenye kitu ambacho yani tuliamini tunaweza tukafanya zaidi. Lakini tu mazingira ya kifedha na mazingira ambayo tulikuwa nayo kipindi kile tulazimu tuweze kufanya chini ya kiwango. Kwa bado hatukuvutiwa nao, tukaifuta afu tukaisahau. Kwa tulivyomaliza Bunji, watu wengi sana wakawa wanajaribu rudini na season nyingine, rudini na nini, afu tukiangalia si kazi zetu zinahitaji muda mwingi sana kwenye maandalizi, ukiangalia ni action. Kwa tukasema tuingia kwa hapo series tungeharibu, afu watu wangetuna labda Bunji pia tulibahatisha.
Mlibahatisha.
Kwa tukatulia, tukaziba masikio, tukachana na miruzi mingi. Tukashauriana mwanangu tufanye nini, tufanye movie. Kwa tukasema tutafute movie moja simple ambayo tutaifanya katika ukubwa ile iwe ndogo tuibake yani. Kwa tukasema nini tuna nini, akaniambia si unakumbuka tuna short film ya My Son? Kaambia yeye.
Tuirudie ile.
Hebu tuiandike sasa hivi full. Hii inaweza ikawa simple rahisi tukaifanya. Basi mimi nikakaa nikaanza kuandika, nikamaliza nikamtumia mwanangu director naye akaandika, akamaliza akanirudishia. Ilikuwa dark sana yani, ilikuwa dark yani, ilikuwa inatisha, ilikuwa ukatili mwingi. Tukasema inabidi ilegee.
Ilegee kidogo.
Tukamtafuta mwandishi mmoja hivi mdogo wetu anaitwa Amani Kigoe, tukamwambia muisome. Alafu popote unapoona ambacho unaweza kubadilisha andika. Kwa dogo akaisoma, kuna tawi fulani hivi la mapenzi Bagamoyo kati ya Tracy na Musa. Kuna character mule mmoja anaitwa Tracy, mwingine Musa. Ni wapenzi Bagamoyo. Kwa dogo ndo aliandika ile kidogo ndo akailegeza ikawa kuna love love nini windi Kwa hiyo ikawa balanced yani.
kuna upenzi upenzi.
Basi tukaanza kuishoot, tukaanzia pre-production. Pre-production ichukua kama mwezi mmoja hivi na nusu, shooting kama mwezi mmoja na nusu. Kwa pre-production na production miezi mitatu, editing miezi miwili. Kwa miezi mitano.
Ikatoka My Son.
Tukamaliza ndo tuka first screen mara kwanza tukaifanyia ZIFF 25 mwezi wa 6.
Msanii gani wa sanaa kutoka Mbeya ambaye pia bado yuko Mbeya unasema huyu ni mkali na akija Dar es Salaam akipata platform kubwa watu watamuona kwenye ulimwengu mwingine kabisa?
Wengi sana mwanangu.
Eh?
Wengi. Da.
Mimi nataka utuambie sasa hata mmoja wawili basi.
Wengi.
Ambao pia waseme kwamba kumbe Isarito yupo huko anatutazama kwamba sisi ni wabaya.
Kuna mdogo wangu Pitach. Kuna mdogo wangu anaitwa Juma.
Juma.
Kuna wadogo zangu akina Ndongolo Pwi. Yani Mbeya kuna wadogo zangu kibao sana ambao wanaua, wanakimbiza. Sasa hivi wako YouTube wanakimbiza.
Wako YouTube.
Kuna mdogo wangu mmoja wa kike anaitwa Frida Joe.
Frida Joe, yes, namuona kule.
Ni mwigizaji mmoja mzuri sana ambao kama wakipata nafasi, ndo maana mimi pia Bunji nilipeleka Mbeya kwa sababu hiyo pia. Kwa sababu niliona kuna wanangu kibao ambao nipo nao kule wanashindwa kuvuka ng'ambo kwa sababu wengine wana majukumu ya familia, washa stuck, si unajua hawezi kumove. Kwa hiyo nikasema ngoja niende nayo Mbeya hata iwa brace watu waweze kuona. Ndio maana Bunji 90% ya waigizaji ni Mbeya.
Wote walikuwa kutoka Mbeya.
10 ilikuwa ni Dar, lakini wengi ilikuwa ni Mbeya na wengi waliwaona watu mlio. Kuna sister yangu anaitwa Kisa Jafet.
Kisa Jafet.
Alicheza mule kama naye ameua mule. Kuna Guamaka, My brother Kenny.
Guamaka.
Oya, kuna wana kibao yani wana talent yani ile wakipata nafasi kama watu wakiendelea kwenda mikoani, yani sio Mbeya tu nafikiri. Nafikiri mikoani kuna watu wana talent sana. Kama watu wakiwa wanajaribu kufanya sasa hivi tamthilia nyingi tu, waache kuikumbatia Dar. Tuseme tutoke kidogo twende mikoani. Kama sasa hivi my brother Gabo si zake ya Bakora ameipeleka Mwanza. Si unaona kuna talent tumeona mpya. Majagi series ya upepo, Kaipeleka Arusha, tumeona.
Ya upepo.
Yani kwa hiyo mimi naamini tukiendelea kugusa baadhi ya mikoa tutazidi kuonyesha Tanzania tuna vipaji vingi. Alafu ndo hapo unapoamini kwamba sanaa inaweza ikalisha watu wengi sana.
Ikalisha watu wengi sana. Hapo kwenye kulisha watu wengi kupitia sanaa. Kipi ambacho kinatakiwa kitiliwe mkazo sana hasa? Inawezekana tu sio serikali lakini taifa kwa ujumla, ili mradi sanaa ionekane iko pale, na sasa hivi kuna wimbi la kulilia arena ipatikane pia.
Standard. Mimi naamini kazi zetu zikipewa standard, basi kuna pato kubwa sana tutalipata. Nikisema standard hasa kwa wazazi wetu, bodi ya filamu wanaotusimamia, wazazi wetu wakitusaidia kwa kazi zetu wakaziwekea standard. Yaani nachoongelea standard, mfano ukienda kama Netflix, ili kazi yako waichukue, wana standard zao ambazo wamesha approve, labda ni kamera, sijui aina ya sound, aina ya nini. Kwa na sisi tukiambiwa, tukiwekewa mfano standard labda movie ishutiwe kuanzia labda tuseme red. Movie anzie red. Chini ya red movie haikaguliwi wala haipewi daraja fulani. Kwamba sio kwamba zingine zitakataliwa, ila kuanzia red. Sasa ukishakodisha mtu wa red, maana yake hata timu yako ya light haiwezi kuwa ya kitoto.
Sasa hapa napata picha Winifrida. Napata picha kwamba mtu anaweza akaenda location na bajeti yake ndogo, alafu amebeba Sony Alpha yake,
Wengine hadi Mark 3, Mark 2.
reflector yake, anaenda na boom mic yake, anashikilia na mti hivi, ananyuka mzigo wake, hana habari ya kwenda bodi ya filamu, kwenda kuhakikiwa wala nini, anatupa zake tu, anajitupa YouTube huko, namba zitaongea.
Tunapambana nazo.
Unanielewa. Kwa hiyo tukipewa standard ya kazi zetu, kuna namna kazi zetu zitaongeza thamani, hata wanaonunua kazi zetu hawatanunua kwa bei ya chini.